Bwana, 2022 ulikuwa mwaka mrefu, kuna mengi ambayo yametokea, kila mtu anautaja kama ni mwaka wake bora, wengine wanasema ni mwaka uliokuwa na changamoto, lakini hayo yote ni matokeo ya kile ambacho tunakifanya katika maisha yetu ama lile kusudi ambalo tumeletwa na Mwenyezi Mungu. Leo bwana, nimekuja kuzungumza na MC Pilipili ambayo kwa mwaka 2022 mambo mengi ameyafanya. Nataka tupige story kuhusiana na follow up ambayo anaifanya, ambayo kuhusiana na yale ambayo ameyafanya kwa mwaka 2022, lakini pia mipango ya mwaka 2023. MC Pilipili, vipi ndugu yangu?
Bwana poa kabisa mzee, mambo vipi?
Safi, kwema?
Bwana kwema sana. Yani fresh kabisa bwana.
Tuanzie 2022.
Area mwaka mpya kwanza.
Bwana, nashukuru sana. Japo leo nimesema kwamba salamu ya ile mwaka mpya ishaisha. Sasa tusalimiane mengine.
Ah no, ile haijaisha ile Januari yote. Kuanzia mwezi wa pili hivi ndio sasa inakuwa happy Valentine.
Tuanze 2022 kwanza. Unauzungumziaje mwaka wa 2022? Nini ambayo ni mafanikio yako unaona kwa mwaka 2022, lakini pia unaona nini kilikuwa changamoto kwa mwaka 2022?
2022 kwa mimi naona imekuwa ni mwanzo wa kuanza vitu vipya pia, yani kuchomoka na kuanza vitu vipya kidogo, alafu vikakaa ambao ukiona bwana hivi sasa vimeshasimama, alafu baadaye unaweza ukaendelea na kitu kingine. Kwa hivyo mimi nimeona kwamba kwanza kwenye masuala ya siasa nimeendelea vizuri sababu muda mrefu nimekuwepo kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini this time sasa nimeona nimejua kwamba bwana unaweza ukawepo kwenye chama alafu ukajiingiza kwenye nafasi nzuri, ukashika nafasi mbili tatu za uongozi na ukachangia mawazo yako kuweza kumsaidia mama yetu Samia Suluhu Hassan especially katika ufanyaji kazi wake na wa ilani ya chama. Kwa hivyo nimeingia katika uchaguzi tofauti tofauti wa chama na namshukuru Mungu kuanzia kwenye ngazi ya kata kule kijijini mpaka kwenye kuja kuwepo kwenye kamati ya siasa ya wilaya, muone wilaya yetu ya Bahi huko Dodoma. Hapo imepita, imeenda vizuri, imesimama vizuri, lakini pia mwaka 2022 pia umekuwa ni mwaka ambao nimeanza sasa huduma ya kanisa, ya kukutana na watu na kuzungumza nao na kuhusu habari za Mungu na kuhusu upendo na namna ya kusaidia watu ambao tumeanza vizuri. Nafikiri kama Jumapili iliyopita ndio tulikuwa tuna kama anniversary ya almost mwaka sasa toka tuanze, na tumeenda vizuri na huduma inaenda vizuri na inaanza kusambaa sehemu kubwa ya Tanzania, which is very nice and good kwa hiyo huduma ya upendo wa Mungu kwa watu wote. Lakini pia 2022 ndio mwaka ambao nilianza NGO pia ya kusaidia watu especially wale wagonjwa na watu wasiojiweza ambao tulikuwa tunaenda tunawachukua nani vijijini, alafu unakuja huku wanahudumiwa. Kwa tayari tumeshahudumia makundi tofauti tofauti, lakini pia na wagonjwa tofauti tofauti zaidi ya 30 kutoka sehemu kubwa sana ya Tanzania. Lakini this time sasa tumefikia kwenye kuanza sasa NGO kabisa ya Pilipili Foundation na kuanza hiyo huduma ya upendo wa Mungu kwa watu wote ya Love Church ambayo na yenyewe inaendelea vizuri. Lakini pia na kwenye siasa na uongozi tumeingia kwa sasa hivi niko kwenye uongozi wa kata, na ndio maana mara nyingi sana nakuwepo Dodoma, kijijini kwangu pale Kigwe wilayani Bahi, na kuchangia mawazo tofauti tofauti kwenye chama, lakini sehemu ambapo nipo nenda vizuri. Kwa hivyo ndio maana naona sasa au watoto sasa wameanza kusimama, wameenda vizuri, wamesimama vizuri, wamekaa sawa. Sasa naona sasa naweza nikarudi kwenye comedy, alafu kwenye ucheshi, ule ucheshi wima ambao tulikuwa tumeuanza, alafu tukaendelea sasa vizuri kwa ukubwa zaidi.
Sawa. Mwaka 2022 mwishoni wakati tunamaliza kuelekea Christmas kama sijakosea, tarehe 23, tarehe 25 kulifanya show pale Morogoro ukisapotiwa na vijana wako wengi ambao walikuja walikufuata. Ile show bwana ilirushwa rushwa sana mpaka kufikia pale.
Ni kweli.
Nataka tuambie mwitikio ulikuwaje Morogoro? Na pia unaizungumziaje Morogoro katika ramani ya comedy Tanzania? Inaweza ikawa ni kituo cha pili baada ya Dar es Salaam.
Ni kubwa, ni kubwa sana. Yaani actually kwanza nashukuru pamoja na mvua ambayo ilinyesha, lakini turn up ilikuwa kubwa. Na pia napenda kuchukua nafasi hii pia kushukuru sana Watanzania. Nikianza na wapenzi wangu wa pale Morogoro, ambao walikuja kwa wingi sana pamoja na mvua kunyesha, lakini walikuja kwa wingi sana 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 sana, wakiongozwa na Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Albert Msando. Lakini pia nilipata simu kutoka kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa mama yetu Mwasa, ambaye naye pia alipenda sana aweze kuwepo, lakini majukumu kidogo yalimbana. Lakini pia walikuwepo mpaka viongozi wa chama na watu wengi sana pamoja na mvua kuwepo, lakini walijazana sana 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 katika ile show. Kwa hiyo show ilikuwa kubwa sana, na mimi niwaambie tu Watanzania kwamba sasa tumeanza, na pamoja na wale ambao walikuwepo pale, lakini tulipokea costa mbili kutoka Dar es Salaam. Umeona, za watu tofauti tofauti, mashabiki wangu ambao walikuwa wananisubiri kwa hamu sana, ambao walikuja mpaka pale, lakini tulipokea costa tatu kutoka Dodoma na mashabiki wangu wengine ambao walipenda sana kuja kwa ajili ya ile show. Lakini bado tulikuwa tuna wale watu tofauti tofauti ambao kutoka Arusha, kuna wengine ambao kutoka Mbeya, kuna wengine ambao kutoka sehemu tofauti tofauti, na kuipa maana ya kutoka kwenye comedy show mpaka kwenye comedy festival, kwenye sherehe kubwa ya ucheshi Tanzania na kukata utepe sasa. Maana sasa utepe umeshakatwa wa sherehe kubwa za ucheshi Tanzania ambao tulianza sasa siku ya Christmas, ambao tulikuwa na ile Christmas Comedy Festival. Kwa hivyo this time sasa tunajiandaa na Valentine Comedy Festival, alafu tutakuja na Easter Comedy Festival, alafu tunakuja na Pilipili Comedy Festival kama mara mbili hivi, alafu tena tunakuja kwenye Christmas Comedy Festival. So sasa hivi tayari zile sherehe kubwa za ucheshi Tanzania zimefunguliwa rasmi, na Morogoro ilikuwa kubwa sana pamoja na watu ambao walitokea. Mimi napenda niwashukuru sana pia wachekeshaji wima ambao wengi wao ni vijana wangu ambao walitokea kwa wingi sana. Yani kuanzia watu waliokubali, lakini ilitokea dharura, kama kijana wangu Kipotoshi, ila mtu kama Munga, kijana wetu mwingine anaitwa Kisoli, alikuwa pia MC Willy, lakini pia pamoja na watu kama kina Venance walipenda sana kuwepo, kina Joel Master alipenda sana kuwepo, Leonardo ambaye naye pia alikuwepo, pamoja na wacheshi wima wa pale pale Morogoro. Umeona tulichukua kama watatu hivi, alikuwepo Alex, alikuwepo kijana mmoja anaitwa Gudi, alikuwepo dada mmoja pia anaitwa Rahabu, ambao wenyewe pia tuliwapa nafasi ya kuonyesha sanaa yao, pamoja na dada mwingine ambaye alitoka Dodoma. So kwanza nimeona kwamba katika jukwaa watu wengi sana wanataka, kwa hivyo kwa jukwaa ile ambalo litaongezeka watu wengi wataonekana, lakini pia nimeanza sasa kuona ya kwamba Watanzania sasa wameelewa kwamba comedy na yenyewe ni aina fulani ya chakula. Umeona ni aina fulani ya chakula. Yaani ni kama vile ulikuwa na watu ambao walikuwa wanakula wali maharage, umeona wanakula wali na samaki, alafu hawakuwa wameelewa pizza. Kwa hiyo inachukua muda na baadaye sasa wanaelewa pizza bana. Kumbe unaweza ukajiandaa, ukajipulizia perfume na ukaenda, ukarudi vile vile unanukia, lakini kwa umeenjoy hii roho ndio imeenjoy. Unajua sisi tulikuwa tumezoea kwamba ukienda kama club hivi kama wapi, yani unarudi yani wigi umelishika mkononi, kiatu umeshika, unasema leo bwana hatari. Lakini ile kwamba bwana kuwa na mtoko ambao unaenda unakaa alafu unanukia bado na unacheka. Na kwa kweli hauwezi kucheka mpaka ukatoka jasho, labda wewe unatokea sijui kabila gani. Lakini otherwise unacheka vizuri, na especially wale ambao wanakuja na wapenzi wao mara nyingi wanakuwa wanacheka kizungu kile. Oh my gosh. This is very funny. Tofauti na wale Gongo la Mboto wale. Wale yani mpaka anatoka sasa humu mote panauma, humu mote. Ambao na wenyewe wakwepo, lakini mostly wengi ambao wanakuja pale wanapata furaha ya nafsi, kwa sababu unajua comedy is like a story, it's like a movie, unajua? Kwa sababu mtu anahadithia. Sema tu movie ya sasa hivi inakuwa sio ya Van Damme, sio ya Bolo Young, lakini movie ya sasa star ni wewe, labda ulipokuwa unapanda daladala, labda story kuhusu wewe ulipoingia maliwatoni. Story jamaa anaelezea on your behalf. Sasa bwana, I know, yani yeah, kwa sababu story nzuri ya comedy ambayo itachekesha watu ni ile ambayo itamrudisha mtu, unaona eh? Yani sasa yeah, it is true, it is true. Ndio mtu anaelekea kucheka. Kwa hivyo turn up ilikuwa kubwa sana Morogoro ya vijana wanaotaka kufanya comedy ambao walikuja, ambao walitaka na nilishindwa kuwapa nafasi, sababu pia comedy haitaki waperform watu wengi, kwa sababu mtu anachekeshwa mtu mmoja kwa anaweza akachoka. Ehe, yes, kucheka na kwenyewe kunachosha. Yeah. Kwa hiyo nilichukua wachache, na nilichukua wachache kwa sababu tunazunguka Tanzania nzima kwenye sherehe za ucheshi Tanzania.
Kituo kinachofuata.
Kituo kinachofuata sasa tunaenda Mtwara.
Mtwara. Kwa sababu unajua moja kati ya kitu cha kipekee cha Pilipili Comedy Festival au cha MC Pilipili, kwamba mimi nimeenda kwenye zile sehemu ambazo hazijawahi kuguswa, hazikuwahi kuguswa kabla na ucheshi wima Tanzania toka nchi yetu ipate uhuru mwaka 1961. Umeona, Mbeya sisi ndio tulienda mara ya kwanza, Njombe sisi ndio tumefanya show mara ya kwanza, Iringa tumefanya show mara ya kwanza, Dodoma tumefanya show zaidi ya mara 7 mara 8 mara ya kwanza, na hata Dar es Salaam pia. Ukiondoa ile kwenye kufanya kwa ukubwa, tulikuwa wakati sisi tunaanza zilikuwa zimeanza zile chache ambazo zilikuwepo, lakini pia Arusha sisi ndio tulikuwa wa kwanza kuanza kufanya kule. Na sasa hivi tunaenda kuwa wa kwanza kufanya kwa kubwa ya kitaifa. Maana sisi kwenye show zetu zote tunazofanya ni show ya kitaifa. Umeona, kuanzia kwenye matangazo yake, kuanzia kwenye uandaaji wake, kuanzia kwenye watu wanaofika na kila kitu. Kwa hivyo ndio maana sasa kwa mara ya kwanza tunapeleka ucheshi Mtwara wa Valentine. Umeona? Kwa Valentine kwenye siku zijazo nitawaambia nitakuwa na nani na nani, lakini Valentine Comedy Festival inaenda Mtwara mwishoni mwa mwezi wa pili. Kwa hivyo uko Mtwara, kama umepata msichana amekuelewa, upo kwenye chuo amekuelewa, amekuelewa wakati sahihi sana, kwa sababu mnaweza mkaachana ndani ya miezi mitatu, lakini angalau mwezi wa pili una mtoko, au sio? Valentine kuja na mtoto unayempenda vizuri kweli kweli bwana. Katika show kubwa sana ya Mtwara. Kwa hiyo maandalizi yameshaanza pale Mtwara, tunajiweka vizuri sana na kwenye kila sehemu ambayo tunaenda mara nyingi tunajitahidi sana kuwatambua vijana wanaofanya ucheshi maeneo hayo waliopo. Kwa hiyo Mtwara na wenyewe pia hapo nimefurahi, wapo vijana waliocheka Max ambao wana show yao pale wanafanya vizuri. Kwa na wenyewe pia naenda kama surprising guest kwa this month, na pia nitachukua baadhi ya wacheshi wale alafu tutawapa na wenyewe stage, na sisi tutachukua makomedian wakubwa wa kitaifa na kimataifa kutoka sehemu tofauti tofauti, ambao tutaenda nao Mtwara kwenye kipindi hichi. Na tunavyotoka Mtwara tuna Mbeya pia, alafu tuna Dodoma, alafu tuna Mwanza, alafu tuna Arusha, alafu tuna Dar es Salaam na Dodoma kama nilivyosema. So sisi ni jukwaa la ucheshi la kitaifa ukitoa kwenye majukwaa ya ucheshi ya kimikoa ambayo yapo ya kimikoa. Kama ukiangalia kwenye vijana wetu wa Watubaki ambao ni hapa Dar es Salaam, wa Cheka Tu ambao pia ni hapa Dar es Salaam, Dodoma na kwenyewe kuna vijana fulani wako pale, Morogoro kuna vijana fulani niwakuta katika uchache wao, lakini pia Mtwara kuna wachache. Alafu sasa tuna jukwaa la comedy la kitaifa ambalo linaenda kwenye kila sehemu, ambayo inaenda kwenye ile sema kama scenario yangu ya kuwa ma MC, kwamba tuna ma MC wa kila mikoa. Yaani tuna MC ambaye yuko mkubwa sana hapa Dar es Salaam, tuna MC mkubwa Moshi, tuna MC mkubwa Morogoro, lakini pia tuna MC wa taifa ambao mimi kwenye show zangu na harusi nazofanya nazunguka nchi nzima. Umeona? Na ndivyo ninavyotaka kufanya pia hata katika comedy, kwamba katika comedy pia tuzunguke nchi nzima. Yes, yeah.
Sawa. Nikurudishe kwenye siasa.
Naam.
Juzi Rais Samia wakati yuko Ikulu pale, wakati yupo na viongozi wa vyama vya siasa, moja kati ya vitu ambavyo alifanya ni kutoa tamko ya kuruhusu mikutano ya hadhara ile ambayo ilikuwa inafanyika ya vyama vya siasa ambayo ilifungiwa toka mwaka 2016.
Yeah.
Lakini kuna kauli alizungumza akasema kwamba ukinigusa mimi machawa wangu watakufata na watakushambulia. Kuna baadhi ya wasanii tayari wamekwisha ibuka na kusema mimi tayari nimeshajiweka kwenye upande wa chawa wa mama. Vipi kwa upande wako?
Mimi chawa mama kabla hajasema. Yeah, ndio maana mimi ni kipenzi cha watu, lakini mtoto wa mama, na nishasema, na hiyo ilikuwa ni eke yangu mwanzoni kwa mtoto wa mama, na mimi kujiita mtoto wa mama au hiyo chawa wa mama, yani ni alivyosema ni kama tu alinipa jina la ubatizo. But mimi I was there, yani mimi niko Ikulu kitambo. Yeah, yani mimi niko Ikulu kabisa na mama kitambo. Tunacheza na wale na nini wale ndege ndege. Kwa sababu mama tunamuelewa, unaelewa? Yani mama namuelewa. Yani mimi namna ya kuwa chawa, unajua kuna zile ambazo za uchawa huu wa uchawa wa kina Mwijaku na uchawa wa Baba Levo ambao Uchawa wao ni uchawa wa watu wenye hela, yaani uchawa kwa vyote Baba Levo na nani aweza amkurupikia tu mtu yote akawa chawa wake, lazima chawa mtu ambaye anakuwa chawa wake amepoa anatoa. Lakini sisi uchawa wetu kwa mama amekonga mioyo yetu kwa namna ambavyo kwanza hamna mradi ambao umesimama ambao umeanzishwa na awamu iliyopita ya Mheshimiwa mzee wetu Rais wetu Magufuli. Ukiona kila mradi kuanzia SGR wa treni unaenda vizuri sana. Ukiangalia mradi wa kule bwawa la nani la Mwalimu Nyerere kwa ajili ya nani ya umeme siku zinazokuja unaenda vizuri sana. Ukiangalia madaraja, ukiangalia miundombinu, ukiangalia mpaka kwenye elimu, mama amewekeza na ameupiga mwingi sana. Na because of that, unajua mama ni mpole, mama ni mtu asiyeweza kuzungumza sana, na sisi ndio maana tumejitolea, sababu sisi tunajua tumekuja, sisi hatuko kama Feitoto kwamba migundo iko vizuri, sisi midomo ndio iko sawa. Kwa hiyo sisi tutamuongelea mama popote, umeona, na kutangaza. Na ndio maana hata alivyoruhusu juzi kuruhusu kwenye nani jukwaa kubwa la kidemokrasia na kusema kwamba sasa hivi sasa naruhusu vyama vyote vina uwezo wa kufanya. Sisi tumefurahi kwa sababu unajua sisi tulikuwa tunapata tabu sana kueleza mazuri ya mama kupitia message za WhatsApp, kupitia magrupu ya WhatsApp. Sasa hivi tunapata jukwaa sisi kama chama, kwa sababu mimi ni kada sasa. Sisi kama Chama cha Mapinduzi hatuna chama kingine cha kushindana nacho, ila sisi tutasimama kwenye majukwaa ya Chama cha Mapinduzi kuelezea uzuri wa miradi ya mama na ilani ya chama chetu ya namna inavyofanya kazi. Kwa hiyo tunafurahi kwamba bwana, tofauti na kuambia watu kwenye Instagram au kuambia watu kwenye kuwatumia magrupu, sasa tuna majukwaa. Kwa hivyo mimi nayasubiri kwa hamu, na yenyewe tutasimama kwenye kila jukwaa na tutaelezea.
Okay, sawa sawa bwana MC Pilipili, tumezungumza vitu vingi sana hapa. Muda nao pia si rafiki sana kwetu. Watazamaji wanakutazama sasa hivi, neno la mwisho ambalo natamani kuwaambia.
Mimi nataka kuambia kwamba MC Pilipili is back, especially MC Pilipili yule msanii ambaye wengi walikuwa wanamfahamu vizuri sana. Najua ya kwamba nimekuwepo kimya kwa muda fulani ambao mimi sio wa kwanza. Alikiba, najua ya kwamba Alikiba naye kuna kipindi alikuwa kimya kama miaka miwili mitatu, na alivyorudi na ndo lile neno King is back, na lile neno la mfalme la King nafikiri lilikuwepo. Ehe, ndio lilianzia hapa pale Leaders. Kwa baada ya kurudi, lakini pia tumemwona Aslay naye pia alikuwa na ukimya fulani lakini alirudi. Ila pia tumemwona Diamond Platnumz naye pia alitulia kama mwaka mmoja uliopita kabla ya huu uliopita ule, alafu alivyorudi ndo akarudi na 4 na kuendelea, lakini anasema ni alisimama kimya, alikuwa anatengeneza radio, anatengeneza pia TV, ameenda vizuri, amerudi kwenye sanaa, ameendelea vizuri. Na mimi nilisimama kwenye kuongeza wigo wa kuhudumia wananchi kwenye kupitia kwenye hizo huduma nyingine ambazo nilikuwa nimeshazitaja. Lakini sasa hivi tunasema kwamba the king is back, the legend is back, na shows zinaendelea na shows za kitaifa. Kwa hivyo yoyote ambaye anatusikiza kwenye kila mkoa, kwanza msanii, kama wewe ni msanii wa stand up comedy, una uwezo mzuri sana wa kufanya stand up comedy na unaona ya kwamba una kipaji, ya kwamba hii ni nafasi kubwa, kwa sababu sisi tuna jukwaa la kitaifa na kimataifa. Kila mwisho wa mwaka tutakuwa tunafanya show kubwa sana ya kimataifa ya kuchukua wachekeshaji wakubwa kutoka kwenye kila nchi kuwaleta Tanzania. Alafu tutakuwa tuna tamasha ambayo yanafanyika kwenye kila mkoa mwaka mzima throughout. Umeona, mwaka mzima. Kwa hivyo kwanza kwa wasanii wana nafasi nzuri sana. Kwa hivyo kama wewe unajua unaweza kuchekesha na uko vizuri, hakikisha kwamba umechukua namba yangu 0755 024 954, alafu tunaweza kushiriki kwa pamoja. Lakini pia mashabiki kwenye kila mkoa au kila sehemu ambapo wapo wana nafasi kubwa sana ya kuweza kuungana pamoja na sisi kwenye kila unaposikia kwamba bwana Pilipili amekuja kwenye mkoa wako, jua kwamba hii ni show ya kitaifa na wewe una nafasi nzuri sana ya kuweza kuwepo. Na sasa hivi show zetu sisi zitaendana na kusaidia jamii. Umeona, zitaendana na kusaidia jamii, na ndio maana hata kwenye show iliyopita, sehemu ya mapato ya show yetu iliyopita inaenda kuwasaidia kuweza kupata nguo za shule watoto yatima na walemavu wasiojiweza. Umeone, wa Morogoro vijijini na Dodoma vijijini. Kwa hivyo bado tunaendelea kupokea madaftari, tunapokea peni na rula, tunapokea vifutio, tunapokea vitu tofauti tofauti. Popote pale ambapo upo bado unaweza ukaenda kutupa, kwa sababu mwishoni mwa mwezi huu ndio tunavipeleka hivyo vitu sasa.
Katika hizo shule kadhaa Dodoma vijijini, shule kadhaa Morogoro vijijini. Na katika show yetu itakayofuata ya Mtwara ya mwishoni ya Valentine itakuwa ni show maalum ya kwenda kuwagusa wajane na wasiojiweza, kwamba wale ni wajane lakini pamoja na ujane wao ni mama ntilie, pamoja na ujane wao wanaponda kokoto, pamoja na ujane wao wana mawazo fulani, basi tunawapa mitaji kwenye ile sehemu ya kipato. Kwa hivyo show zetu zinazokuja zote, kila show itagusa kundi fulani katika jamii, kuanzia kwenye hii ambayo imegusa watoto yatima, na inayokuja inagusa wajane, inayoenda ya Mbeya itagusa wazee, na zinazoendelea kadhalika zitakuwa zinatupa nafasi kubwa. Kwa hivyo kile kiingilio ambacho nakitoa hakitakuwa kitu kiingilio, kitakuwa ni kiingilio ambacho wewe utacheka, lakini utamsaidia mwingine asiyejiweza kutabasamu pia, au kugusa maisha yake kwa namna ya tofauti. Kwa hivyo unavyoona Pilipili Comedy Festival imekuja mkoani kwako, una nafasi kubwa sana ya kujitokeza na kupita na kuenjoy kweli kweli.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.